Mpiga kura ni mwanasiasa, utapigaje kura kama hujui siasa? Si lazima ufikiri nimchague nani mzuri, si ndio? Sasa maanake unaelewa siasa, ila uko kwenye ngazi ya kupiga kura.
Malengo ya milenia yaliyotamkwa na nchi 193 wanachama wa Umoja Mataifa mwaka 2005 mjini New York nchini Marekani, yaliyolenga kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2015 watoto wote wa kike na kiume wanamaliza elimu yao ya msingi, licha ya changamoto mbalimbali hasa vijijini, yanaendelea kufanyiwa kazi katika nchi yetu ya Tanzania. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ndugu Steven Katemba, amesimama kidete kwa kushirikiana na walimu wake, ambapo leo amefanya kikao cha wadau wa elimu hasa sekondari za binafsi na sekondari za serikali na kugawa zawadi mbalimbali kwa walimu waliofanya vizuri na hata shule ambazo hazijafanya vizuri. Mwenyekiti wa halmashauri hii Mwalingo Kisemba, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hii iliyofanyika ukumbi wa shule ya sekondari Maranatha mjini Mbalizi, alikuwa nayo ya kusema.
Sasa tusiposema mikakati hii inahitaji gharama kiasi gani, tunaweza kuiacha kwenye maandishi hapo hapo, kwa sababu kama mtu anatakiwa afuatilie, atafuatiliaje? Na jiografia yetu ni vizuri watu wa elimu tukawapa gari maalum lisifanye shughuli nyingine, hata kama kuna gharama ya kutengeneza mabovu tufanye hivyo ili wafuatilie vizuri, kwa sababu ya jiografia yetu. Ukienda kwenye shule za private watoto wanaweza kuongea Kiingereza. Ukienda kwenye shule za serikali hakuna tofauti na shule za msingi. Mkurugenzi, wewe pita hutakutaka kibao kilichoandikwa speak English kwenye smart area. Jamaa tunazo. Tunazo kwenye shule za serikali. Watoto wanaongea Kiswahili na walimu wanaongea Kiswahili. Uongo kweli? Mimi ni shahidi, sisemi kwa sababu nataka kusema niwafurahishe, lakini ni kweli walimu wa shule za serikali hatuko serious na Kiingereza, kwa sababu watoto wanafanya masomo yote kwa Kiingereza kasoro Kiswahili, si ndio? Lakini wanashinda wanaongea Kiswahili kutwa, wanaingia kwenye somo ndio mwalimu anaongea Kiingereza. Tena siwezi kutaja mkurugenzi, kuna walimu wanajitahidi hata physics kutafsiri kwa Kiswahili. Yaani unamkuta mwalimu anafundisha physics lakini anaongea nini? Kiswahili. Sasa huyu mtoto atafanya Kiingereza, afaulu kweli? Nilikuwa naomba mkurugenzi sasa, hebu tutengeneze utaratibu wa kupiga marufuku hilo, kwa vile lugha walimu wametufundisha unaielewa kwa kusikia, ukishasikia utaiongea, ukienda darasani utaiandika, kisha utasoma, si ndio? Sasa tusipofuata hizo taratibu za kuongea Kiingereza kwenye shule za sekondari, hao watoto watafanya mtihani kwa lugha gani? Nilikuwa nafikiri hilo tuliwekee mkakati, ikiwezekana tupige marufuku hiyo, tuambiwe kama walimu wale hawajui Kiingereza, kwa sababu na walimu wetu wakiongea Kiswahili kila siku, si tunaelewa tabia lugha, usipoiongea jamani inasahaulika. Nilikuwa nafikiri hilo lingekuwa la msingi, na tuone vibao kwenye shule zote, smart area speak English, si ndio huko nyuma ilivyokuwa na kuwa jamani? Shule za msingi ndio zimeruhusiwa kuongea Kiswahili masomo yote au kufundishia Kiswahili masomo yote kasoro somo la Kiingereza. Kwa kweli wana excuse, huwezi ukawalaumu.
Mkurugenzi wa Magabe Sekondari naye alitoa maoni yake.
Saizi wakuu wetu wa idara ya elimu katika wilaya wameanza kutambua jambo hili, na sisi tulikuwa tunasubiri sana hata kutiwa moyo. Tunafanya vizuri, lakini tulikuwa tupate pongezi. Hii ni jambo jema ambalo linatumotivate, limesababisha hata sisi sasa tufanye kazi kwa nguvu kubwa kweli kweli, maana tunapoona tumefanya vizuri, tumefaulisha vizuri na wakatutia moyo, kwa kweli jambo hili tunaliona serikali imeanza kufanya jambo jema, na hii itasababisha shule zote zianze kufanya jitihada kubwa. Nilikuwa na wanafunzi zaidi ya 100 na sikupata division 0 wala division 4. Na division 3 nimepata watoto wachache sana, nimepata watoto 10. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ni shule miongoni mwa shule 10 bora za mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuna wani za kumwaga 43, 2 zilikuwa 60 na 3 zilikuwa hizo 10. Kwa hiyo tunaweza kusema tumepambana na tumefanya vizuri sana. Wazazi, walezi tunawaalika walete wanafunzi wao kwenye shule yetu ya Magabe Sekondari ambayo iko hapa Mbalizi.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.